Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Ebana, ukiwataja watu au moja ya wasanii maarufu wanaofanya vizuri na kupanda juu kiuchumi au kimaendeleo pia, basi huwezi kumsahau Mr Nice, mzee wa kikulacho au mzee wa kuku kapanda baiskeli. Mega TV Online leo itakupa historia au stori za wasanii au watu ambao walipata mafanikio makubwa kupitia mziki hapa hapa nchini Tanzania, wakawa watu wakubwa na mwisho wa siku wakadrop ghafla hadi leo hii wako chini. Hakikisha umesubscribe na umegusa hiyo alama ya kengele ambayo itaonekana hapo mbele, yani gusa hayo maandishi mekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment, pia kutoa maoni yako, lakini pia ukishare hii video kwa rafiki zako au ndugu zako wa karibu, unakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu. Ebana, unaambiwa maisha yana siri kubwa kinoma noma, lakini pia hata mtu ambaye ametoboa na kuwa tajiri ana siri kubwa, njia alizopitia au mengi aliyopitia mpaka kusababisha kuongelewa kwa mali nyingi au kwa uwezo wa kitajiri au kifedha aliokuwa nao. Ebana, namba moja tunamzungumzia Mr Nice, mzee baba. Kuanzia miaka fulani hivi ya 90 kuja 2000, jamaa alikuwa ashikiki kinoma noma, yani alikuwa ni msanii ambaye kibongobongo au kwa hapa Tanzania anaweza kuwa kama DiamondPlatnumz alivyo kwa sasa hivi, ambavyo hashikiki na anazidi kupeperusha bendera na kutangaza mziki wa Tanzania kuufikisha mbali kama mnavyoona au kama mlivyoona DiamondPlatnumz alivyoanza kupambana mpaka sasa hivi alipofikia. Amekuwa msanii wa international, sio msanii wa kumlinganisha na wasanii wa hapa hapa nchini Tanzania. Umeona bana. So kwa kipindi kile Mr Nice ni mtu ambaye amezunguka pia nchi jirani, ambapo kwa kipindi kile ukibahatika tu kwenda Kenya au kwenda Uganda au kwenda Malawi, basi wewe unakuwa ni mtu ambaye ni noma, ni noma, ni noma. Yaani Mr Nice kwa kipindi kile kusema kweli alipata sana mashavu, yani alipata pesa kupitia show nyingi ambazo alikuwa anazifanya hapa hapa ndani ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Umeona bana, mara nyingi alikuwa atulii hapa nchini Tanzania, yani alikuwa ana poa Kenya au Burundi, lakini pia Malawi na nchi nyingine za jirani kama US. So jamani, mtu ambaye alipata mafanikio kwa uharaka zaidi, lakini leo hii kapitwa na watoto ambao wametoka chini, wameanza mziki na mpaka wamekuwa na majina makubwa kumpita yeye, kuanzia umaarufu mpaka fedha ambazo wanamiliki saizi, magari kama hao wakina Harmonize, wakina Rayvanny, umeona bana. Lakini vile vile ukumbuke mtu wangu, kwa kipindi kile uuzaji wa mziki au usambazaji wa mziki ulikuwa hauleti mapato makubwa kama ambavyo leo wasanii wanapata mapato kupitia mtandao YouTube, kwa Spotify, sijui AudioMack, Amazon na platform nyingine ambazo zinaingiza pesa mingi mingi kupitia muziki. Namba mbili ni Ferooz ambaye pia alikuwa mtu mkubwa kinoma noma, yani alikuwa ni star ambaye alikuwa na upepo wa kutoa iti kinoma noma, yani kila nyimbo ambayo alikuwa anaitoa basi ilikuwa ni hit song, na vile vile anashikilia rekodi ya msanii ambaye alimfurahisha rais kwa kipindi kile au awamu ile ambaye alikuwepo madarakani, Mheshimiwa William Benjamin Mkapa, rest in peace, marehemu mzee wetu hayati Benjamin Mkapa alimzawadia gari Ferooz aina ya jipu, gari fulani hivi ambayo ilikuwa ni noma sana. Aliferuzi ndani kwenye video ya nyimbo yake ya Starehe ambayo ilimfurahisha hayati Rais Benjamin William Mkapa na kumtunza gari aina ya jipu ambayo jamaa Ferooz alitamba nayo kwa kipindi kile kinoma noma, yani alijiona mwamba, na ni kweli ndo mtu pekee ambaye historia yake hadi leo haijawahi kuvunjwa. Ferooz pia ni mtu ambaye aliiti kinoma noma ndani ya Tanzania na nchi baadhi ya pembeni, tukizungumzia Kenya, Uganda, Tanzania. Kwa kipindi kile nishasema kwamba msanii akiiti na kupata show nje ya Tanzania, hapa tunazungumzia Kenya, nchi za jirani tu za hapa hapa, Malawi, Rwanda, basi ulikuwa unaonekana bonge la genius kinoma, yani kwamba wewe umetoka ushikiki, umeona bana. So kipindi kile pia Ferooz alikuwa anapiga show kama hizo, lakini pia ndani ya Tanzania ni mtu ambaye alikuwa ni noma, ni noma, ni noma. Nyimbo yake ambayo ilienda kinoma ya Starehe akiwa na Professor Jay, lakini pia ngoma zake nyingine sana alikuwa pia na albamu yake Mkasa wa Bosi ambayo pia ilifanya vizuri kinoma noma, lakini bila kusahau goma ambalo hadi leo watu au wana mtaani huwa wanalisikiliza, goma la Kamanda.
ambalo Ferooz alifanya akishirikiana na watu au wanaye ambaye alikuwa nao kwenye kikundi cha Daz Nunda, hapo nazungumzia kina Daz Baba na watu wengine ambao walikuwemo ndani nao walitisha kinoma noma, umeona bana. So Ferooz ni mtu ambaye pia alikuwa na uwezo wa kutunga ngoma kali, melodi hadi leo tuseme, lakini ndio hivyo kashuka ka drop kinoma noma kuanzia mziki, lakini pia umaarufu kapita na watoto ambao walikuwa chini na leo wako juu zaidi yake. Bana, namba 3 tunamvuta Bushoke ambaye pia alifanya vizuri kinoma noma. Nani asiyemjua pia Bushoke, msanii wa hapa hapa Tanzania, ya Wakenya wanamjua vizuri, wa Rwanda, watu wangu wa Uganda. Kama wewe ni mtu wa Uganda unasikiliza hapa sauti au unaangalia hii video kwenye hii channel yetu ya Mega TV Online bana, nikupe shout za kutosha, nadhani unamjua vizuri. Jamaa aliiti kinoma noma na ngoma yake ya Mumebwege, ngoma ambayo mtaani imelia sana na watu wamenunua sana albamu yake. Kipindi kile ilikuwa ni kanda kama sikosei, ilikuwa ni kanda au unanunua mixtape ile au una video yako ya cassette, mwisho wa siku unakula burudani ukiwa nyumbani na familia yako. Umeona ngoma nyingine ambayo jamaa alifanya vizuri, ngoma ya Barua na ngoma zingine ambazo alizitoa kwa kipindi kile kwenye albamu yake. So Bushoke pia ni mtu ambaye alipata mafanikio makubwa kimuziki, yani alipata umaarufu, lakini hadi leo kadrop, umeona bana, kadrop yani pia kapita na watoto ambao wametoka chini, wamemzidi umaarufu na everything, umeona bana. Namba 4 ni msanii toka Uganda, Jose Chameleone au vipi bana. Jamaa pia alifanya vizuri kinoma noma, alikuwa king, alikuwa anajiita mfarume, umeona bana, na ile sauti yake fulani hivi kinoma noma ya kukwaruza, yani ya kibabe. Jamaa alitisha kinoma noma ngoma yake Mama Roda, umeona, na ngoma zake nyingi ambazo zimetamba. Chameleone pia ni mtu ambaye amepata mafanikio makubwa kinoma noma, albamu yake aliiuza sana sana. Fikiria mtu wa Uganda, lakini Tanzania pia alishika, sababu pia kuna muda aliamua kuja nchini Tanzania na akaamua maisha yake afanye hapa hapa, yani mambo yake ya muziki akawa anafanya hapa, na pia akawa anapata show nyingi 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 nje ya Tanzania, lakini pia ndani ya Tanzania pia akatisha kinoma noma. Lakini pia ni mtu ambaye leo kadrop kashuka, hata ngoma ambazo huenda anaachia hatuzisikii, sababu pia aliamua kurudi nchini kwao Uganda, aliamua kurudisha majeshi akapambane kule, labda angeweza kutoka tena au vipi, lakini ikashindikana. Wao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu akikupa bahati waga haiji mara mbili, bahati ni mara moja. Ni kwamba ukidrop ndio hivyo kweli. Hapo ndipo naamini huo msemo wa wahenga kwamba Mungu akikupa kitu ni mara moja tu. So hata wewe unaisikiza hii hapa sauti, yani kama una kitu au Mwenyezi Mungu akujahari opportunity fulani hivi, kitu fulani unacho, zingatia sana, jaribu ku maintain ili mradi mwisho wa siku usije pia ukadhalilika kama hivyo, jina kubwa lakini hauna pesa, hauna chochote na uko tu mtaani, umeona bana. Namba 5 na wavuta washikaji ambao walikuwa ni kundi kwa pamoja, wasio wengine ni TMK Harisi na TMK wanaume Family, na hapa namzungumzia Temba, lakini pia namzungumzia KR Mura G Baba, lakini pia mtu mzima Juma Nature na wana wengine ambao walikuwa ndani kama kina Inspector Haroon. Jamani, watu ambao pia walipata umaarufu mkubwa na uwezo wa kifedha kwa kipindi kile, mambo ya show na nini walikuwa wanapata, lakini wao sio sana nje ya Tanzania, zaidi wamefanya show nyingi hapa hapa ndani ya Tanzania, Mwanza wapi na mikoa mingine hapa hapa Arusha, lakini pia Kigoma na mikoa mingine ya jirani au ya ndani hapa hapa Tanzania. Hao jamaa pia walikuwa maarufu kinoma noma hadi leo tuseme, lakini kisaidi fulani hivi wamedrop kuanzia uwezo wa kimaisha, lakini pia ile bahati ya kuachia ngoma na kuweza kuhiti Tanzania nzima na nchi za jirani haupo tena. Ni kweli wanatoa ngoma, lakini ndio hivyo, huenda hata wewe mwenyewe unaisikia hii sauti au uzisikii ngoma mpya, bali unakuwa unazisikiliza au unazitafuta zile zile ngoma zao ambazo walikuwa wanazitoa zamani. Umeona bana, ndio yale yale ambayo nakwambia kwamba tujitahidi ku maintain kwa kitu ambacho tulichonacho. La mfano mzuri naweza nikamwongelea DiamondPlatnumz. Ni kitambo ameanza mpaka leo tunaona amekuwa msanii wa worldwide na msanii wa international pia, lakini siri moja tu ambayo Diamond aliweza kuitoa kwamba uwekezaji, watu wengine walijisahau katika uwekezaji. Umeona bana, yani watu ambao walikuwa wanalipwa pesa wanaishia kwenye kula mitungi, bata na nini, mademo, umeona bana, kubadilisha magari, lakini kumbe kuna swala la uwekezaji ambalo unaweza ukajenga, lakini pia unaweza kufanya biashara ambayo hata kesho mwisho wa siku unaweza kuwa unaokota chochote kupitia hiyo miradi ambayo umeiwekeza.
Umeona bana, so hawa jamaa nao kwa ujumla wameweza kudrop kinoma noma. At least Chegge yeye anasikika, na hiyo ni kwa sababu aliweza kujitoa akaamua kusimama yeye peke yake na kubadilika. Mziki ambao alikuwa anaufanya kipindi kile alikuwa anafanya ngumu, alikuwa anachana, lakini akaamua kubadilika, akaamua kuimba mziki wa Bongo Flava na kufanya mziki ambao unakuwepo kwa wakati huo. Chegge alikuwa anaufanya, na kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi kidogo yeye bado anasikika na akitoa ngoma bado ina hit kidogo sana, so kama wasanii wengine ambao ngoma zinalia kila siku unazisikia mtaani. Namba 6 namvuta kwako jamaa anaitwa Selemani Msinde KA Afande Sele, jamaa ambaye pia alikuwa ni mkubwa kinoma noma kwenye mziki kwa hapa Tanzania. Huyu jamaa anatokea mkoa wa Morogoro, jamaa ambaye alikuwa anamiliki kundi la Watu Pori ambao pia walikuwepo wakina Dito ndani na wasanii wengine, nao walifanya vizuri kinoma noma. Goma lao la Darubini lilikuwa ni kali kinoma noma na ngoma nyingine za Afande Sele, ambapo pia walipata show nyingi nyingi sana hapa hapa ndani ya Tanzania, wamezunguka sana, lakini leo wote wameweza kudrop chini na hawasikiki tena, huenda zile ngoma zao za zamani watu wazitafute wazisikilize, lakini ndio hivyo wanajitafuta, wanatoa ngoma, lakini ngoma hazisikiki kama zile za zamani, muda wao ushaisha. Iko hivyo. Namba 7 namvuta kwako msanii toka Ilala ambaye pia alikuwa anamiliki kundi la La Familia, uso mwingine ni Chid Benz ambaye pia ametisha kinoma noma na goma lake la Dar es Salaam Stand Up miaka fulani hivi kuanzia kwenye 2 kama na 6 hivi, 2 na 5, jamaa pia alitisha kinoma noma goma la Dar es Salaam Stand Up, na jamaa ambaye ameiti akapata bahati pia kupata matamasha ya Fiesta, alikuwa tayari yameshaanza kuwa ametembea Fiesta nyingi kinoma noma, na hata kwenda South Africa, nchi za jirani pia ametembea, lakini hadi leo hii Chid Benz ni inauma sana, yani inasikitisha kinoma noma. Na Chid Benz ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana ku freestyle, lakini pia bahati aliyoipata ya kupendwa na watu, mashabiki wanampenda the way alivyo, vituko vyake vile na nini, umeona bana. Ila tu alipoangukia kwenye mambo ya madawa ya kulevya ndipo alipokwisha, akadrop mpaka leo yuko chini, yuko mtaani. Chid Benz anarekodiwa clip, anafanya matukio ya ajabu, umeona bana. Bana, kuwa wa kwanza kuzipata video kama hizi hapa na habari ambazo zina trend, story kama hivi hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online. Yani sehemu ni moja tu, unachotokea kifanya wewe ni kusubscribe na kugusa alama kengele ambayo itaonekana hapo, kisha turn on, ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata video zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini pia usahau kulike, lakini pia comment, toa maoni yako, ni msanii gani ambaye unahisi hatujamtaja na alikukosha na leo kadrop, na hata hao wasanii ambao tumewataja wote ambao tumewaongelea, ni msanii gani ambaye alikukosha na ngoma yake ipi ambayo ilikukosha, mwisho wa siku utakuja kupita nazo. Umeona bana, mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja. Chao.